Viongozi wa kidini na kijamii wameelezea wasiwasi wao kuhusu mwelekeo wa nchi, wakisema kuna haja ya kuwepo kwa maadili, umoja na uongozi bora ili kulinda mshikamano wa kitaifa.
Kwenye hafla iliyoandaliwa huko Kitengela, wanafunzi walipata fursa ya kuonyesha ubabe wao katika sayansi, teknolojia, uhandisi, maonyesho ya utamaduni miongoni mwa mengine. Wadau mbalimbali wa elimu waliokuwepo wakizungumzia maandalizi ya wanafunzi kuingia gredi ya 10, wakisema maandalizi hayo yanaendelea kama ilivyotarajiwa.
As far as the government is ready, because the government is to work out some things, but we are ready for you. I'm already an existing senior school. We have the staff, we have the facilities. We'll be doing the three pathways, so we are one of the few schools who will embrace the sports and theater and drama and arts.
Shule za upili mara nyingi za umma huwa zimejipanga, zina rasilimali za kutosha, zina vifaa na maktaba pia zipo. Kwa hivyo haitakuwa kazi ngumu sana kuweza kuwa na huo mpito kutoka shule ya upili kitengo cha chini kuelekea cha juu.
Na japo wazazi na wanafunzi wameonekana kuwa na kasumba ya kuegemea masomo ya sayansi mara nyingi, safari hii wamehimizwa kuondoa dhana hiyo na kutoa nafasi kwa wanafunzi kuchagua masomo watakayoendeleza kulingana na uwezo wao.
Tusijikite tu katika STEM kwa sababu pia kuna nafasi katika muziki, kuna nafasi katika ujenzi, uchoraji, michezo mbalimbali. Kwa sasa tuna wanafunzi ambao wanaenda kucheza kule Uhispania, tuna wale ambao wanaenda kuwasilisha katika mijadala kule Marekani, kuna wale ambao wameenda mambo ya hisabati. Sasa tuwape nafasi ili kufanya vyovyote vile ambavyo wanaweza, almradi awe ana tajriba ambayo inaambatana na kipaji ili kuboresha zaidi yale ambayo anayofanya.
Hafla hiyo pia ilihudhuriwa na wasanii mbalimbali ambao waliwahimiza wazazi kuunga mkono watoto wao wanapochagua sanaa kama taaluma, wakisema pia sanaa inaweza kutoa ajira.
Ni vizuri kuweza kusupport mtoto kwa talanta yake, kwa sababu talanta yake ndio inaweza kuwa ndio destiny yake, inaweza mfungulia mipaka, milango katika maisha yake. Ukiangalia vitu ambavyo vinalipa sana duniani sasa hivi ni talanta. Kama ni spoti, watu ambao wanalipwa pesa nyingi, ambao wanatengeneza pesa nyingi sana ni kutokana na talanta.
Personally, I would like to be an engineer. CBC has trained me and aligned me into doing more of engineering things. I've focused in my career because of CBC.
Juhudi za wanafunzi waliofanya vyema zilitambuliwa kwenye hafla hiyo iliyoandaliwa katika shule ya Kitengela International mjini Kitengela. Mtaala wa CBE utakuwa unaingia gredi ya 10 kuanzia hapo mwakani, shule nyingi zikisema matayarisho yamekamilika kuwapokea wanafunzi katika gredi ya 10. Robert Masai, runinga ya Citizen, Kitengela, Kajiado Mashariki.
Na baada ya taarifa hiyo tunakwenda mapumzikoni kidogo, usiondoke hapo.